J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Another time ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, stories za kisoka, update mbalimbali ndicho kitu ambacho nakuletea kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Point ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hauja subscribe. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishia siku hii ya leo. Sasa baada ya mnyama Simba Sports Club kupoteza kwenye mchezo wa CRDB Bank Federation Cup dhidi ya Mashujaa, wana mchezo ambao unawakabili dhidi ya Singida Black Stars. Nikimaanisha wa Singida Black Stars ni IHEFU ambao sasa hivi maskani yao ni pale Singida. Kesho majira ya saa 10 jioni kwenye uwanja wa CCM Liti utakuwa ni mchezo aina yake, Simba akiwa ugenini. Na hapa katika maandalizi ya benchi la ufundi la Singida Black Stars, nikimaanisha IHEFU, kocha Mexime ameongea vile ambavyo amejiandaa na akisema kwamba kwa kiwango ambacho Simba wanacho hata wao wana kiwango kama hicho, na kesho kitaenda kuwaka. Utakuwa ni mchezo ambao sio rahisi kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo wamejiandaa kupata alama tatu dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Na sasa hivi kumekuwa na kauli nyingi sana za wachambuzi wa soka akisema kwamba Simba imepoteza ile hali ya kuhofiwa na vilabu vingine. Labda hii kauli inamaanisha kwamba Simba Sports Club sasa hivi sio timu ya kuhofiwa kwa hizi timu ambazo labda sio daraja la Simba Sports Club. Tunafahamu kwa hapa Bongo timu kama Yanga, Simba ukicheza nazo huwa ni timu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kupata matokeo kama ni alama tatu au kufuzu kwenda hatua inayofuata. Iko kitu Simba kimepoteza labda mpaka kauli hii ya kocha Mexime anaongea hivyo, japokuwa pia amewapa nafasi Simba Sports Club ni timu bora, lakini wao pia anasema wana kiwango kama cha Simba. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu hata kwao Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars ambayo kwa zamani ilikuwa ikiitwa IHEFU. Hebu kwanza tumsikilize kocha Mexime vile ambavyo amejiandaa na mchezo wa kesho.
Ya, kesho tunajua tuna mchezo mgumu, tunacheza na Simba. Kikubwa sisi kwenye ligi kuu bado hatuna matokeo mazuri. Kwa hiyo kesho pointi 3 ndio sisi hasa tunazitaka. Mashabiki tu kesho waje kwa wingi, kwa sababu game nafikiri itakuwa nzuri, kwa sababu Simba ni timu moja kongwe hapa nchini ambayo wana timu nzuri, wana timu bora. Walikuwa juzi tu kwenye mashindano ya kimataifa, lakini bahati mbaya wametolewa. Kwa hiyo nafikiri nao wanajipanga tena kuhusu kupata nafasi hiyo ya kushiriki, na sisi bado tunayo hiyo nafasi. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kesho. Nafikiri kuna wachezaji majeruhi wawili watatu, lakini siwezi kuwa mention hapa, lakini kikubwa majeruhi wapo, lakini timu ina wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza na wako fiti. Itabaki kuwa wazi tu, Simba ni timu kubwa. Hayo matokeo mabaya ni ajali tu kazini. Kama siku nyingine wewe unavotoka kwenda kutafuta pesa unakosa, ndio maisha yako hivyo. Unaona? Kwa hiyo sio kama wanapata matokeo, sio timu inayopata matokeo mabaya ni timu mbovu, hapana. Unaona? Hiyo ni ajali tu siku kazini au siku watu wa kuamka vibaya, kwa sababu wanaofanya kazi hiyo nao ni binadamu, sio mashine. Unaona? Kwa hiyo tunajua tunakutana na timu aina gani, haijalishi matokeo wanayopata, lakini Simba ukweli utabaki pale pale, ubora wanao na ni timu ambayo ukiingia lazima ujipange vizuri. Kwa hiyo sisi hatuangalii matokeo waliotoka kupata, sisi tunaangalia ubora wao. Mimi naamini sasa hivi ubora waliokuwa nao Simba na timu yetu sasa hivi tunafikia ubora huo. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia mechi ya kesho itakuwa nzuri na itakuwa mechi ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kikubwa wana Singida waje tu kwa wingi, burudani itakuwa nzuri. Hilo ndio lengo letu siku zote, na siku zote, yani siku zote mpira ni process. Kwa hiyo tuko katika process hiyo, lakini tuko vizuri. Tuko vizuri na tukipitia umo kwa kwenda kuwa bora.
Pia kwa upande wa wachezaji, mchezaji mwakilishi alikuwa ni Morris Chuku.
Tazama vile ambavyo anazungumza, wamejiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Simba ambao utachezwa majira ya saa 10 katika uwanja wa CCM Liti pale Singida.
Simba is a good side and we are preparing so well because where we are in the log is not good for us. So we are preparing well as a team. We have worked hard, so we know that the match is not going to be easy for us, but we are going to fight hard to make sure that we win the match. I'm telling them that we are going to do all our best and make sure that we get the victory. It's a very difficult game because they are a good side and we are going to respect them as a good side. In the Africa, they are one of the best team in Africa. But in our position, we cannot go to inside that field and be looking them because where we are in the log, it's not good for us. So we have to do all everything to make sure that we win the game tomorrow and go out from the position we are in the log. So it's not good for us. For us, we talk to each other and we make sure that we are going to play as a family, it's not as a team. Because where you are like a family, you will go, you will do everything as a family, as a chain. So we talk together as a family. We know that what we are going to face tomorrow is not a small match, it's a very difficult match.
Maoni yako ni yapi kuhusu kauli hii ambayo anaizungumza kocha Mecky Mexime kuelekea katika mchezo wa kesho wa Singida Black Stars dhidi ya Simba au IHEF dhidi ya Simba Sports Club? Kwenye hii mechi nani unampa nafasi kubwa ya kupata alama tatu? Ni mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imerejea sasa. Simba Sports Club anakichapa na IHEF au Singida Black Stars kabla ya tarehe 20 kwenda kuvaana na watani wake Young Africans. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam, na hivi sasa bado huduma zinaendelea. Ule msimu wa sikukuu Eid al-Fitri, huduma zipo kabambe kabisa, ofa kwa ajili yako. Fika katika saluni zetu ambazo zinapatikana Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, kwa Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheria ya Camel Oil Kigamboni na Kibada Shule Kigamboni. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku saluni zetu zinakuwa wazi. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000, tunakuosha bure. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, kupaka wave, tunafanya scrub, pedicure, manicure, steamer na huduma nyingi. Lakini katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna dry kwa shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Tunasuka mitindo yote ya nywele kwa wadada, tunashonea weaving, tunafanya bonding kwa bei nafuu kabisa. Lakini kikubwa zaidi tuna ofa kwa maharusi, kwa sababu kuna huduma bora kabisa kwa ajili ya maharusi wa kike na wa kiume pia. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram ujionee ubora wa saluni zetu, mandhari nzuri, vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma na wahudumu wetu wenye ufanisi na weledi mkubwa katika masuala ya urembo kupitia @officialjrmtita_unisex. Wala usiogope vioo, tumedhamiria kukupendezesha. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa.
Lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.